Ahadi ambayo tuliahidiwa kwamba eneo hili basi tutapendezeshwa kama tulivyoambiwa kwamba basi tusogeze mali zetu ili tulivyoambiwa kwamba mnapenda maendeleo, tukasema ndio, basi mnatakiwa msogeze mali zenu, na tumesogeza kwa muda zaidi ya miaka sasa kama haikosi kama miaka 6 sasa hivi.
Okay, naona wewe ni baba ambaye umekaa sana kwa muda mrefu hapa, pengine labda changamoto ipi ambayo imekwamisha ukarabati wa barabara hii kuto kuendelea kuanzia kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa?
Kwa kifupi ni uongozi wa pande zote, kwa sababu hapa tuna uongozi mara mbili. Kuna upande wa Kaloleni na upande wa Levolosi. Kwa hiyo hawa viongozi nafikiri kwamba ndio hawajakaa pamoja meza moja.
Okay, sawa. Labda sasa pamoja na huu ukarabati ambao unaendelea hapa, pengine kwa upande wako labda kitu gani ambacho hakijazingatiwa na unatamani sana kizingatiwe katika ukarabati huu wa barabara hii?
Ni kutokana na sasa hivi kule nyumbani kwanza ambalo nilikohamia baada ya kutoka hapa, ukarabati pia unaendelea kule Iliboru kule. Kwa kweli tunaona ukarabati kule unaendelea vizuri kwa sababu kinachoonekana ni ule upanuzi kwamba kwa kweli hii ni kiwango ambayo inataka kuwa barabara. Lakini sasa ninavyoona hivi, hii ni kwamba tu ni kwamba wanafanya tu kama kufukia fukia tu mashimo. Hii sio kutengeneza barabara. Sababu wangefanya basi kuonesha angalau ule mfano kwamba sasa hii ni barabara inataka kuwa.
Labda umesema kwamba ni kama wanafukia, pengine labda ni kitu gani ambacho hakiko sawa hapa?
Kitu ambacho hakiko sawa, kwanza kuna usumbufu mkubwa unavyoona hapa mwenyewe kwamba kama ulikuwa kweli wako wamezingatia kama kweli wanaamua kufanya kazi, kuna mabarabara ambayo tayari kama zile za Chobis hizi ambazo ziko tayari, ambazo hizi magari pia unaziona hivi, wangeweka block alafu na block hizo magari zipite njia zingine kuliko kuwa katika hali hii sasa hivi. Je, unavyoona sasa hivi nini kitakachoendelea hapa? Sababu inaonekana kule hamna kitakachoendelea sababu magari yameshasimama sasa hivi.
BT Busy Traffic.